Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa katika kuelimisha, tumedhamiria kuwafaidisha wale ambao kwamba wanapenda sana masuala ya kuwakusanya watu wawe kitu kimoja badala ya watu kutawanyika. Tuamini kwamba wana nia njema, maana hilo ndilo lililohimizwa katika dini. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, fa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraku, shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamba yenyewe ni dini. Wala tafaraku, wala msije mkafarikiana. Ni upande wa Waislamu. Ama upande uliokuwa sio Waislamu, hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama amesema, man asbaha muafan fi jasadihi, yeyote atayeamka akajikuta ana afya ya kiwiliwili, yamliku kuta yaumihi, akajikuta na neema ya pili, anao mlo wa siku yake hiyo aliyoamka, siku yake hiyo tu. Aminun fi sirbihi, akiwa na amani katika kaya yake. Fakaannahu malaka ad-dunya wama fiha, ni kana kwamba mtu huyu amevimiliki vyote vilivyoko duniani. Hadithi ya Mtume. Hadithi imezungumzia amani. Hadithi ya Mtume. Hadithi imezungumzia uchumi. Hadithi ya Mtume. Hadithi imezungumzia afya. Ni nani kati ya walimwengu, Muislamu au asiwe Muislamu, atayesema vitu hivi havihitaji? Ni wazi kwamba vitu hivi haviwezi vikapatikana ila kwa watu wawe kitu kimoja. Swala la afya, unaweza ukajipanga wewe kwamba nyumbani kwako utakuwa msafi, lakini jirani akaja akakuharibia mazingira, afya ikaingia kwenye mgogoro. Unaweza ukajipanga wewe kwamba wewe unabuni mbinu ya kujiongezea kipato, lakini jirani akabuni mbinu za kukuharibia uchumi. Waweza ukajipanga wewe kwa lengo la kuipata amani na nafsi yako, lakini jirani yako akakukosesha amani. Hapo ndipo utabaini kwamba hatukukosea kuwapongeza wale ambao kwamba wana lengo la kuwapatanisha watu waliokuwa wamefarikiana, wana lengo la kuwaleta jirani wawe watu kitu kimoja, waliokuwa hawakuelewa umuhimu wa kutokuwa kitu kimoja. Hiyo ndio dini yetu ya Uislamu. Lakini je, wawe watu kitu kimoja kwa lipi? Moja, kwa vipi? Njia la kuendea huo umoja. Pili, lini? Tatu hiyo, pamoja na nani? Nne hiyo. Tano, ili iwe nini? Haya maswali ndiyo maswali ya kujiuliza katika kuendea swala la umoja.
Kumbe yanahitaji elimu, kumbe yanahitaji elimu na siyo mambo ya kuvamia. Yanahitaji tafiti za kutosha, na pengine mambo haya yameletwa na mtu ambaye kwamba pengine ni peke yake, pamoja na kwamba elimu anayo, tafiti kazifanya, lakini yeye ndo aliyeileta hiyo fikra. Hivi watarajia kwamba huyu hata wahitaji wenziwe katika fikra hii kuiendea mbio? Hivi watarajia kwamba mtu huyu hatohitaji fikra za watu wengine katika kuliendea mbio hilo? Kweli atakuwa ni muasisi, lakini pamoja na uasisi wake lazima atahitaji fikra za watu wengine, hata kama amesoma, hata kama ana uwezo wa kitaaluma kulifikia hilo. Kumbe lazima awe ni mwepesi wa kuzipokea fikra za wengine, na asione kwamba akipokea fikra za wengine itaonekana kana kwamba yeye hana uwezo wa kulifikisha. Haya ndiyo mambo yanayopelekea watu wengi wasiwe tayari kupokea fikra za watu wengine, kuwasaidia katika jambo la jumla jamala linawahusu watu wote. Akawa mtu hayupo tayari kuchukua fikra ya mtu, eti ataonekana kana kwamba yeye amechukua fikra. Ni swala la taaluma. Yawezekana mtu akawa na uwezo huo wa kuwaleta watu jirani, lakini asiwe na taaluma hiyo ya kuyaendea mambo hayo. Kwa nini asiwatumie wenye taaluma, hata kama sio watu wa jamii yake? Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhikmatu dallatu kulli hakimin. Hikma ni jambo ambalo la kipekee yule mwenye fikra ya kuendeleza wengine, kuwaongoza wengine, kuwahukumu wengine. Hikma ni jambo la kipekee ambalo kwamba analiendea mbio muda wowote. Yahudhuha haithuma wajadaha, atalichukua popote atakalolipata bila kutizama amelipata kwa nani, mtu wa jamii yake au sio mtu wa jamii yake. Mtu yeyote atayekosewa na sifa hizi ahakikishe kwamba analoliendea mbio ngumu sana kufikiwa, sababu yeye na watu wa mrengo wake hawamo ndani ya jamii peke yao. Kuna watu wengine wa mrengo tofauti na mrengo wake. Labda aamue kuwa-ignore, aamue kuwafuta kwamba wao hawahusiki na ile fikra aliyoileta yeye. Ama akiwa bado awaegemeza kwamba wanahusika kwa njia moja ama nyingine, hapana budi atakuja kuchukua fikra zao tu, hata kama anaweza akawa ni mgumu wa kuzichukua kwa kuhofia kwamba pengine labda hatotambulika kwamba yeye ni muasisi. Hili ni moja ya mambo ambayo kwamba yamepelekea majambo na miradi ya kijamii isifikie tija. Tumo katika kuwafaidisha wale waliowahi kuwa na maono ya jamii kuwa kitu kimoja, kwamba wafaidike na uzoefu wa baadhi ya watu, hata kama baadhi ya watu hao sio watu wa jamii yao. Maana kidole kimoja hakimbanji chawa. Na sio kwamba mtu akichukua fikra kutoka kwa mtu aliyekuwa sio wa jamii yake, Sio kwamba atakuwa tayari amepungukiwa na sifa ya kuitwa yeye ni muasisi. Fuatilia video zijazo, unaweza ukafaidi na ukaelewa ni kadri gani jamii inajengwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.